La pili, hebu mwangalieni jinsi Lissu alivyokuwa naye miaka yote 20 sijui 25. Lakini sijui kama sina kumbukumbu vizuri kama lini alikwenda gerezani kumwangalia au kwenda mahakamani. Kwa hiyo hizo dalili inaonyesha kabisa kwamba ana kitu moyoni. Bata wake aliyotanguliza mtoto wa bata kaona mafanikio hakuna, ataadhirika, kwamba akutegemea yale yaliyotokea, akamwambia wewe nani, anza Salimu kagombee, mimi najitayarisha mwaka 2030, nikiona hali nzuri basi mimi nitakuja, lakini kwa mwaka huu siwezi kuingia. Kwa hiyo dalili zote Mbowe hayuko Chadema. Kwa maana katika katiba aliambiwa katibu mkuu vikao vinakaa, yeye hajaenda. Swaiba wake, wanafunzi wake wa kisiasa, Lissu yuko ndani, hakuna ushiriki wowote. Lakini tukamwona yuko Dodoma na Mama Samia anaongea naye, wanakuja mikono na kadha wa kadha. Kwa hiyo mpaka sasa nasema jibu mwezi wa 8 kama nilivyosema limekamilika juzi baada ya kusema Salimu na kuona kwamba aliwapeleka bado hali sio nzuri ya yeye kugombea, atafedheheka. Lakini dalili zote Zipo.
zipo.